Huba imekuwa ni tamthilia nzuri sana ambayo imedumu kwa muda mrefu kweli kweli na imepata pia watazamaji wengi na ndio maana imedumu. Sasa leo bwana nimekuletea ile list ya mastaa ambao kama wakitoka kwenye Huba basi Huba imekufa. Otherwise huyo casting manager atapata tabu sana ya kutafuta casting nyingine zitakazoweza kufit katika tamthilia ya Huba. Na moja kati ya mastaa ambao wameibeba sana Huba katika kipindi chote ni Tima. Mmeona kuna wasanii kibao wameingia na kutoka katika tamthilia ya Huba. Yaani wanaingia wanakaa kidogo wanatoka, wanaingia wanakaa kidogo wanatoka. Ni kwa sababu wamekuwa sio favorite katika tamthilia ya Huba. Lakini mtu kama Tima binafsi nisipomuona kwenye Huba roho yangu inakuwa bado haijaridhika, yani inakuwa naona kama sijaiona tamthilia ya Huba. Lakini kutokana na performance ambayo Huba amekuwa, I mean Tima amekuwa akiwa nayo katika ile tamthilia, kiukweli imekuwa ikivutia na kufanya tamthilia kuonekana bora zaidi. Yani tamthilia imekuwa ikionekana nzuri sana kutokana na performance ya Tima. Sasa katika kila msanii ambaye nitakuletea hapa basi nitakuonesha pia na performance kidogo jinsi ambavyo ana perform katika tamthilia ya Huba, and then wewe mwenyewe utajionea kwa sababu waigizaji ni wengi sana kwenye hii tamthilia, lakini mihimili ni wachache kiukweli. Sasa tuone Tima, moja kati ya sini ambazo aliigiza hapa.
Ndio madam. Ndio madam. Umeniita, umeniambia bosi wangu JB ananiita. Bila shaka kuna dharura.
Hebu acha upumbavu wewe. Unamwona JB hapa? Ni mimi ndo nimekuita na sio bosi wako.
Sasa ni nini hichi ulichokifanya?
Sikiliza nikwambie.
Ndio.
Unajua ni jinsi gani bosi wako atakachokifanya endapo akikukuta upo humu ndani sasa hivi usiku na mke wake. So kwa kuepusha yote na kuharakisha muda, naomba unisikilize kwa makini sana.
Sawa.
Bisikitu na mtoto wake Doris wanamiliki nguo yangu ya ndani na wewe ndo mhusika mkuu. Kwa hivyo nataka ukaichukue. Sijui utatumia njia gani, sijui utafanyaje. Najua wewe ndo mikono ya bosi wako, lakini leo nataka uwe mikono yangu mimi. Sasa nataka ukaichukue nguo yangu.
Hii ndio performance ambayo Tima anayo bwana. Yaani huyu ni moja kati ya mastaa ambao wako full package, ukianzia kwenye muonekano, the way ana perform. Na nikukumbushe tu ni kwamba Tima katika masuala ya sanaa alianzia katika kwa Video Vixen, ambapo ngoma ya kwanza ambayo ilimtoa Tima ni ile ngoma ya Nay wa Mitego, ile alikuwa anaimbia watu wenye makalio, na kweli Tima amebarikiwa bwana, ukimwangalia wewe mwenyewe utaelewa. Lakini hapa leo kikubwa tunaangalia performance, muonekano, body language, movement and everything. So kwa upande wa Tima tumemalizana naye, sasa tuhamie kwa Kibibi. Ukiachilia mbali Kibibi kuwa ni mtu ambaye anapenda sana masuala ya kumtukuza Mungu, kumwabudu Mungu, kusali, lakini Kibibi amekuwa ni bonge moja la mwanasanaa, bonge moja la muigizaji ambaye anajua anachokifanya, na casting manager pia alimpatia sana kumweka katika hizi sini ambazo amekuwa akizicheza, kwa sababu ni moja kati ya sini ambazo anaziweza sana. Yaani ukimwangalia huchoki kutazama, kwa sababu ana act kama mwanamke mwenye mamlaka, mwanamke mwenye hasira, mwanamke ambaye anajiweza kwa kila kitu, hamna kitu ambacho utambabaisha, na ameitendea haki sana hiyo role aliyopewa tangu kuanza kuigiza tamthilia ya Huba.
Mane, sawa. Punguzeni hayo majazba yenu.
Yaani we mpumbavu wewe, ukirudia tena maneno yako ambayo umeyazungumza hapa, nitakufanya kitu ambacho hutosahau katika maisha yako.
Tessa, una matatizo gani? Kwa nguvu gani ulizonazo wewe za kuweza kupigana na mimi? Ushazeeka bwana, hebu nenda kalee watoto huko.
Unasema nini we mbwa wewe?
Tessa, hebu jamani, angali tuko hospitali hapa. Kwa nini tusitulie? Hebu tulieni basi jamani. Ehe, na wewe umefikia wapi kwa huyo daktari? Amekwambia nini? Kwa sababu kuanzia sasa hivi Devi atakuwa chini yetu, kwa hiyo mpaka atakapopona.
Apone nini Roy? Hmm? Unajua anaumwa nini mpaka unasema apone tu kirahisi rahisi? Mtu amepasuka kichwa huko, sijui uti wa mgongo haufanyi kazi, afu unaongea kama vile anaumwa mafua.
Hivi we mjinga, unaongea nini? Unaongea tu ili mradi ufurahishe nafsi yako au unaongea ili mimi nikasirike?
Nikukere na nini mama?
Okay, hiyo ndio performance ya Kibibi, and of course pia umeiona performance ya Tessa humo ndani.
Kuna hivi vichwa bwana vikikutanaga Tessa na Kibibi, waga tunapata bonge moja ya drama, yani drama ambayo itakufanya wewe ukae kuiangalia Huba, drama itakayokufanya upende kuifuatilia next episode ya Huba kila wiki, kwa sababu drama inakuwa ni nzuri, drama inakuwa ni kubwa kiukweli. Tessa na Kibibi waga wanatibuanaga kila wanapokutana. Kwa hiyo Kibibi pia ama Gertrude Mwita ni moja kati ya mihimili ya tamthilia ya Huba, na kiukweli casting manager apewe maua yake kwa kuwakasti hawa watu. Story writer yuko vizuri sana na director anajitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba kazi inaenda vilivyo. Yani sometimes mpaka mtu unajiuliza kwamba hii timu imepatikana patikana vipi? Mbona timu yote imekaa iko vizuri sana, ni kama hakuna changamoto wala mapungufu. Kumbe unaweza kukuta kuna changamoto nyingi sana, lakini wanatumia juhudi zao kuhakikisha wanatoa kitu kizuri katika tamthilia ya Huba. Kuna huyu hapa jina lake kamili anaitwa Grace Mapunda, ama katika tamthilia ya Huba unaweza ukamuita Tessa, mama fulani hivi wa mjini ambaye anajua sana anachokifanya. Huyu mama ni mwigizaji wa zamani sana. Kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia Bongo Movie kitambo, nadhani mtakuwa mnakubaliana na mimi kwamba huyu Tessa ameanza kuigiza kitambo mno mno. Kwa wale watazamaji wa zamani mnamkumbuka vizuri sana. Lakini kwenye tamthilia ya Huba amekuja kuonyesha kipaji chake zaidi, na hii ni kutokana na maendeleo ya teknolojia. Sasa hivi tumepata vifaa vizuri tofauti na zamani. Waigizaji wetu walikuwa wanaigiza, lakini productions zilikuwa very low quality. Lakini sasa hivi kutokana na equipment kuwa nzuri na kuwa improved, tunaona hata performance nazo tunaziona sasa kwa uzuri kabisa. Maana zamani ilikuwa sometimes mara sauti imezingua, mara sijui kamera imefanyaje, mara kioo, yani kama vumbi vumbi. Lakini tumepatiwa hii digital, tumekuja kidigitali zaidi na masuala ya equipment yamekuwa improved, kwa hiyo kila kitu kinaenda vizuri kabisa.
Kuwa najiuliza yule amefuata nini kule Uswazi. Sasa nimeshajua umemtuma huyu aje kunichunguza maisha yangu na aje kuniharibia maisha yangu mimi na mke wangu.
Ashaulo, tuheshimiane.
Kuna nini? Yupo sawa?
Hali yenyewe haieleweki, atakuwa tu sawa.
Napenda unavyonipenda.
Hii harusi naona inakimbizwa mbio sana.
Ya, Tima amechukua muda wake. Hewani. Na historia yenu inaonyesha wazi kwamba wewe ulishathubutu kutaka kumuua Devi. Uongo?
Historia yangu mimi na Devi ni ya kimapenzi. Hiyo unayozungumzia wewe mimi sielewi, sawa? Kila mtu anafahamu kwamba mimi nampenda Dave. Hizi changamoto za kwenye ndoa.
Basi huyo ndio Tessa bwana, na kwenye performance anajiamini sana. Ni mara chache sana kukuta watu wa design hii ambao wanaweza kucheza kila role, kwa sababu Tessa tumeshamuona katika movie za maisha ya kawaida, lakini pia maisha ya kitajiri kama hivi, na zote amezitendea haki. Kwa hiyo Tessa naye amekuwa ni muhimili katika hii tamthilia pia. Sasa mwingine ambaye amekuja kufanya vizuri sana katika hii tamthilia na tumekuwa tukimuona katika kila episode, ikiwa inamaanisha kwamba sini zake zinapendwa, ni Nelly ambaye kwa sasa hivi amejihusisha na masuala ya filamu. Hapo mwanzo alikuwa ni modo, lakini pia ameshiriki mashindano ya umisi katika nchi za watu huko. Nikukumbushe pia huyu ni nusu Mrusi na nadhani nusu ni Mtanzania. Okay, nusu ni Mwafrika. Sijajua ni Mtanzania kweli kweli ama sijajua asili yake nyingine ni ipi, lakini nachojua mama yake ni Mrussia. Ehe, na ndio maana tukimwangalia ni half caste, ukimwangalia vizuri utagundua hilo. So Nelly naye amekuja kufanya vizuri sana katika hii tamthilia. Tena alipokuja kuingia ndugu yetu hapa JB, ndio kabisa movie imekuja kunoga kweli kweli. JB ana series yake inaendelea pia, lakini na yeye anaigiza.
Watanzania wenzangu, hasa wapenzi wa JB Movies, JB Films, Jerusalem Films, najua mmekuwa mkitafuta akaunti yangu kwa muda mrefu sana na mmekuwa mkisumbuka, hasa watu ambao mlikuwa mkifuatilia tamthilia yetu ya Single Mama, najua mmeteseka sana.
JB ameanza kuigiza zamani sana, lakini tamthilia ya Single Mama ndio ambayo yeye ni producer na sasa hivi pia anaigiza Huba. Anafanya vizuri kweli kweli katika Huba, mahaba kama yote, ana wake wawili umo kwenye Huba. Lakini sasa zile drama ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye tamthilia ya Huba ndio kitu ambacho kinafanya JB aweze kuipendezesha zaidi hii tamthilia.
Unataka kuondoka?
I just need answers. Nataka kujua nini kinaendelea. Kwa nini Tima yuko hapa na anasema that she is your lover. These are the things I don't bloody understand, Dad.
Language baby, language. Kwa nini unakuwa hivyo?
Oh, excuse my language, Dad.
Maanisha nini?
Okay, utulivu wa JB katika kuigiza kwake bwana ndio unafanya hii tamthilia izidi kunoga, lakini pia the way ambavyo ana take over situation nzima kwa wakati husika ndio kitu kingine pia ambacho kinazidi kuvutia kweli kweli katika tamthilia ya Huba ambayo amekuwa akiendelea kufanya vizuri kweli kweli. Mimi nadhani kutokana na mapenzi yangu binafsi katika tamthilia ya Huba, natamani niwe nakuletea kila siku chochote ambacho kinajiri katika tamthilia ya Huba, lakini pia nadhani itakuinspire wewe ambaye hujawahi kuitazama hii tamthilia uweze kuitazama, kwa sababu mimi peke yangu binafsi ninaweza kurecommend hii kuwa ni moja kati ya tamthilia kali sana ambayo hutajutia kuitazama, hutadhani kama unapoteza muda, lakini itakuwa ni moja kati ya tamthilia itakayokufundisha, utarelax na utaipenda pia. Na mpaka hapo mimi sina la ziada, japokuwa wako wengi sana ambao wanafanya vizuri kwenye Huba, akiwemo Doris, yule bibi jamani, bibi aliigiza mchawi jamani, mamake na Doris, Roy bwana, pamoja na Dave, kina Pimbi wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye Huba na kuifanya Huba kuonekana ni tamthilia moja ambayo inastahili kufika mbali zaidi. Guys, mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema. Next time, bye bye.